So, mama yangu alikuwa na uhusiano na Mtanzania huko 70s na early 80s. Wakati walikosana, alikuwa ameenda kazini kufanya kazi, kurudi nyumbani akapata mtoto wake mmoja hayuko, alichukuliwa na baba yake. Mtoto wake anaitwa Bernard Waroe alichukuliwa around mid 80s na tuko na picha yake moja peke yake katika familia. Hizo zingine zote mama yangu alificha. Sijui kama alitupa, alificha, sijui alipeleka wapi. So nilikuwa nadhani kama Bernard Waroe, kama unajua mama yako alikuwa Mkenya, alikuwa anafanya kazi Taveta na baba yako ni Mchaga, na kutafuta familia na kutafuta, uko na ndugu wengine Kenya, uko na familia nyingine Nairobi, Kenya. Pia katika kazi ya wanaharakati pia nazungumza ukweli. Unajua ukiwa mchungaji unasema ukweli kwa kondoo zako. Sasa mimi kama mwanaharakati nasema ukweli. So badala ya kutumia Biblia kusema ukweli, natumia Biblia, naambia na quote Bible nikiongea na watu, na pia natumia maneno kuambia watu wabadilishe njia zao na wapiganie haki na ukweli. So bado mimi ni mchungaji, lakini sichungi kondoo za kanisa, nachunga kondoo za nchi. Nilikuwanga mchuzi wa barabarani kama wale waitangwa Hoka Kenya. Nilikuwa kwa barabara, nakimbizwa na polisi, nashikwa, polisi wa manispaa walikuwa wananishika. Nilikuwa nafanya kazi kwa barabara. Zilinisumbua akili kwa sababu ni si vizuri ukiona mtu akiuliwa, watu wanauana, watu ambao wamekufa, watu wamekatwakatwa, zinakuathiri, unakuwa na machungu sana. Hiyo ndio ilinifanya niache kazi katika gazeti, nikakuwa mwanaharakati kwa sababu niliona ile maafa na zile mambo zilifanyika pale ilikuwa mabaya sana. Nikasema kwamba nitaelimisha watu wasipigane tena katika kikabila. Serikali ilinitishia na mimi shikashikwa, niko nimeenda jela, niko na makesi kotini, na bado niko sawa. Bado nimekaa gangari. Niko na center ambayo inafanya kazi na wasanii. Tunatumia wimbo, graffiti, poetry, uigizaji kuzungumzia masuala ya haki na mambo ya impunity, ufisadi. Tunapigana na zile vitu ambazo zinaharibu jamii. So hiyo center ni pale ambapo wanaharakati wote wanapatana pale, wanajifunza, wanapanga maandamano, wanapanga wimbo zao. Ni kama tu center ya ile, ni kama shule ya wanaharakati. Hiyo ndio tunafanya, na hapo ndio tumefanya zile michoro ya mavolcha katika makuta Nairobi, tumepeleka nguruwe katika bunge, tumefanya maandamano mengi sana kuhusu zile issues ambazo zinafanyika Kenya. Bado chama iko imara, Ukweli Party iko imara, mimi ndio mwenyekiti wa chama na lazima tuendelee na siasa. Unajua ukiwa wakati ulikuwa mchanga kidogo hivi ukijifunza kutembea uanguke, uketi chini useme sitembei tena, si unatembea tena. Ukiwa shule uende uanguke mtihani na utakataa shule juu umeanguka mtihani? Hapana, unaenda unasoma, unajua vitu, unarudi tena unafanya mtihani tena. So lazima until Kenya ibadilike na kuwe na viongozi bora, lazima tusimame juu sisi ndio viongozi bora. Ni historia ya maisha yangu, historia ya Kenya kupitia macho yangu na picha ambazo nilipiga zile mzuri kabisa. Nilikuwa mwanaharakati na mpiga picha. So iko na kazi yangu ya kupiga picha, iko na hadithi yangu ya wanaharakati na kukua kwangu. It's like autobiographical kitabu na pia iko na hadithi za nchi yetu ya Kenya. Mtu juta wakati umepigwa ama unaumia, una maumivu, unajuta, ukishapona unarudi pale. Kwa hivyo ni, lakini nimeona kumekuwa na mabadiliko nchini kwa sababu ya ile wanaharakati na kupigania haki za kibinadamu. Kuna kama shule fulani inaitwa Lang'ata Primary School, walinyang'anywa kiwanja na mwanasiasa maarufu, tukafanya maandamano, tukaenda tukabomoa ukuta ile alikuwa ameweka katika hiyo shule, na leo hiyo watoto wanaenda kwa hiyo kiwanja kuchezea. Kwa hivyo ukiangalia zile results za wanaharakati unasikia vizuri, unasema lazima niendelee na hii msafara. Punguza ujinga, soma kitabu. Si mambo tu na WhatsApp na social media na Instagram na muziki peke yake. Vitabu ni mzuri kwa sababu utakuwa slave, yani utakuwa ule slave na Kiswahili ni utakuwa mtumwa kama una elimu. Elimu kitu ya maana sana. Bila elimu bana hakuna pale unaenda. Bila elimu utakuwa mtumwa wa viongozi, utakuwa mtumwa kwa watu wengine, lakini ukiwa na elimu, ukiwa umesoma, hauna ujinga. Punguza ujinga, tembea kwa maktaba na usome vitabu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.